Ondoka ndio nitajua kazi yake ni gani. Kwa hivyo kila mtu ana nafasi yake na sote tunajifundisha kama Rachel alivyosema hapa, ni wanafunzi katika hii dunia. Nimezaliwa katika mazingira ambayo ni ya na nilipenda sana mashambani, maanake mimi nimevaa viatu nikiwa shule ya sekondari. Na nakumbuka nilizaliwa Kitui, nikakulia Machakos na shule nilienda kumalizia masomo ilikuwa ni kama kutoka hapa kwenda Mombasa, kwenda Nairobi, na naenda kwa mguu na naanza saa 9 usiku, nafika asubuhi, chakula hata kimekuwa baridi. Kwa hivyo sifa zote ambazo nimepewa ni kwamba nilianza kujifundisha nikiwa mdogo, manake nikajua kwamba natakiwa kujitegemea, si kutegemea mtu. Na nilivyokuja chuoni nikakuta Kithaka Mberia anakaa kama vile anakaa tu, ana mambo mengi, na wakati huu kulikuwa na mwamko pia wa watu kukaa namna hiyo katika chuo kikuu, hasa vijana. Na nilivyoingia chuoni nikishirikiana na kijana mmoja aitwa Mwandawiro Mganga, alikuwa ni kiongozi wa wanafunzi, tulianzisha Chakina na tukawa na ni wana wakereketo. Hata nikishirikiana na jamaa mmoja tulisoma pamoja aitwa Motegi, tuliandika beti kadhaa za utenzi wa historia ya chuo kikuu cha Nairobi, tukieleza matatizo ya chuo kikuu, na nilianza kutunga mashairi hata kabla kuingia chuo kikuu, kwa sababu nilipata bahati ya kuanza kuwasiliana na Waswahili Mombasa, na nikakutana na Sheikh Nabahani, naye akanipeleka Lamu, nikaenda nikakutana na Abdalla Bakathir ambaye kiitwa Kadara, na naenda huko nakaa kama wiki moja nyumbani kwake hapo Lamu, na nikawa sehemu ya Lamu ni nyumbani kwangu, na sikuwa hata najua kama nitaingia chuo kikuu, lakini kuingia chuo kikuu sasa ndio ikawa ni zaidi, nikawa tunaenda huko Pate, kama Profesa Kithaka Mberia alivyoeleza, Pate ni nilimtumia Muchai picha moja nikiwa ni kwa mashua nikielekea Pate, na nikawa kwamba hata katika mambo ya utafiti naanza mapema. Nakumbuka nikipata fasiri ya Hamzia Pate, na wamekuja watu wanazungumza lafzi mbalimbali. Kwa mfano kama utenzi wa Hamzia unaanza hai wakwelaye kukwelako mitume yonde luwingu lusilo kulotewa na moya sama. Watu watakuja na matamshi tofauti tofauti, ni wazee wanajiita mabingwa wa Pate. Nafikiri uliwapata huko kina Bwana Rehema na wengineo wengi. Kwa hivyo hata Faza nimekujua kitambo. Nimekuwa naelezea historia ya vile nilivyotoka huko ikiwa na mwenzangu hapa, na karibu tuingie katika hili lango la kwenda kwenye bahari kuu, na kila wakati nikumbuka hata naogopa kurudi Faza tena kwa sababu nilikuwa nasema kama mambo yanatokea kila siku namna hiyo, si ni hatari sana.
Sio kila siku nitakufundisha.
Lakini siku hizi mambo yamebadilika, Machina wamekuja huko, nasikia wamechimba huko na tulivyokwenda na Henry huko tulitembea hata kwa bodaboda kutoka Kizingitini kuja kupitia Bwajumwali kuja sehemu za nini za Faza, na kuna mzee mmoja alikuwa anatuuzia shamba na Henry akisikia akizungumza anazungumza ule ushairi wa zamani, ambia sio jamaa azungumza ushairi. Anyway, tulipendezwa sana na nimekuwa bado naenda huko, lakini sasa ni muda sijaenda. Nimejiunga na chuo kikuu cha Nairobi na kama ambavyo nimesema nilipendezwa sana Na mambo ya Kiswahili nilikuwa nachapisha hata mashairi kabla kuingia chuo kikuu cha Nairobi katika gazeti moja likiitwa Chemsha Bongo, lingine Taifa Weekly na lingine ikiitwa Baraza. Na kwa kweli mimi na mwalimu mwingine anafundisha hapa Kenyatta University, Mutegi Mkubwa, si ndio tulikuwa watu wawili waliokuwa wakispecialize Kiswahili. Unasoma soma tatu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili unasoma Kiswahili pekee. Nafikiri jambo hilo limepotea chuoni kwa bahati mbaya, haliko tena. Kwa mwaka wa tatu wa kwanza nilisoma Kiarabu nikiwa na mwenzangu hapa Ungania, tukafundishwa na kuandika kwa hati za Kiarabu na Profesa Abdulaziz ambaye pamoja na Profesa Mohamed Bakari ndio wamenilea na kunisimamia hasa katika mambo ya matasnifu, na nikawa tuko na urafiki mkubwa sana, labda ndio linifanya nivutiwe na mambo ya Uislamu. Baada ya kumaliza chuo kikuu nilikuwa na bahati, nilipata kazi tatu mara moja. Na zote ni kwa kuwa na kile tumezungumzia hapa, uhusiano mzuri na watu. In fact ni huyo Profesa Mohamed Abdulaziz Mkilifi ambaye alinisaidia kuzipata. Kapata kazi kwenda kufundisha katika chuo kikuu cha Warsaw, Poland, na ingine kuna mwanafunzi wa Kimarekani alikuwa anamfundisha ambaye mume wake alikuwa ndiye mwenyekiti wa chuo kikuu cha Florida Gainesville campus. Akawa amekuja na tulipokutana mumewe akasema anataka niende nikafundishe katika chuo hicho. Alafu mtu akatoka Korea ambaye pia alikuwa anataka mwalimu wa kufundisha Kiswahili. Sasa ikawa nichague moja, nikachagua moja, nikaenda Korea, nikashangaa sana maanake walikuwa na idara ya Kiswahili, na wakati huu Kenya nzima hakukuwa na mahali Kiswahili kinafundishwa katika vyuo vikuu. Chuo kikuu kilikuwa ni chuo kikuu cha Nairobi tu. Na kutoka pale nikawa sasa nimeanza kutembea kwenda katika nchi mbalimbali, mpaka ikafika wakati chuo kikuu, kwa sababu ya mambo yale yetu ya Kiafrika tu, aliyekuwa mwenyekiti wetu wa idara akasema huyu mtu ametembea sana, ameenda nchi nyingi. Hapo ndio nilianza kuwa na matatizo na viongozi wa chuo kikuu ile umesikia fujo. Lakini hata kabla pale mimi ni hata jina langu linamaanisha mtu wa kelele tu. Kwa hivyo lakini sikukosana kila mtu, sana sana wale viongozi mimi huwa siwasamehe kwa sababu kwa vile mambo wanafanya. Sio wote, lakini viongozi wengi sana ambao mtu akipata cheo anataka kukalia wale watu wengine. Na hilo ni jambo nimelichukia kabisa kutoka nikiwa mdogo. Kwa hivyo singetaka kuzungumza kwa kirefu sana mambo mengi, lakini nilikuwa nataka kueleza mimi ni mtu wa kawaida sana na sijapenda hata marafiki zangu si wale ambao mtu akinitaka twende mahoteli makubwa makubwa, mi siyapende, napenda kwenda mahali naweza kuingilia na mtu wa kawaida. Na hili si jambo la Waafrika, lakini nilipokwenda Korea niliona wanafunzi walitaka kunitembeza, nikawaambia mimi sitaki kunipeleke kwa mahoteli makubwa, lakini mila zao ni mila ambazo kupeleka mtu katika kiwango cha chini umemdunisha. Sasa siku moja amenipeleka katika hoteli, kumbe ni hoteli ya kifahari na wanataka wanilipie na hawataki kunionyesha mambo, yani wanaitishwa pesa, wameletewa bila hawezi, lakini mimi nikaangalia nikaona nishajua wako kwa shida. Nikaenda nikamuuliza, bahati nzuri alikuwa azungumza Kiingereza, alikuwa kwa meza ya kulipia. Nikalipa, na wao wanakuja wanaambia wana tabia za ajabu sana, wewe umekaa Korea kwamba wanahofu sana yani mtu kuzungumza ubaya wao mkiachana. Kwa hivyo wakadhani nitaambia watu kisa hiki, wananiambia mwalimu, siwahi kuambia mtu kilichotokea. Ambia si neno, si neno ili sina na wala sina haja ya hayo, nyinyi wanafunzi. Nilitukija nilikuwa najua nitawanunulia chakula. Kwa hivyo nawashukuru sana, na kwa kweli Sikutarajia hayo, mtu kama Hans Musa, profesa wangu hapa Kithaka wa Mberia. Kwa kweli ni zaidi ya profesa, manake tumeshirikiana sana kwa mambo mengi. Amekuwa ni rafiki yangu, hata kwenda kwake nyumbani, kukaa huko kwa muda, na katika hata kusaidiana katika mambo mengi ya kiusomi. Profesa Mwangi Iribe ni mtu ambaye namheshimu sana kwa kuwa kwamba, na ndio sababu sikupatia shida ulivyoingia mpaka sasa, kwa sababu nimekuwa na msifu tu kila wakati, kwa sababu naona yani hataki kuonyesha kwamba yeye ni mtu wa maana. Na kwa kweli nafurahi sana kwa kumleta mgeni Profesa Hans Musa, na jirani yangu hapa si mbali sana Kenyatta University, ingawa alitoka chuoni kitambo, lakini anajua hapa, lakini hajawahi kufika. Nashukuru sana. Ila kwamba hata ingawa hujakuja hapa tunakutana, ukinihitaji, wajua mimi napenda kusaidia, maanake na mimi nasaidiwa. Napenda kuwa na uhusiano mzuri sana. Wale wamekuwa wanafunzi wangu wanajua kwamba kwa kawaida mimi huwa naambia wanafunzi, nyinyi ni walimu, nasoma kutoka kwenu, na wananifuata. Mtu kama Henry Ndindi. Henry Ndindi, popote naenda na nimekuwa naenda na yeye. Tukaenda nikapata mnunua mashamba kule Malindi, nikamwambia lete na watu tununue hapa. Tukaenda tukanunua. Tukatoka pale tukaenda, kila sasa tukawa tunaenda mpaka hata Lamu mara nyingi na yeye. Akifika pale wajua anashangaa alivyoona vile anapokelewa. Nikamwambia jihadhari huko Lamu. Kuna vijana wanakuchukua na kupeleka mahali pengine. Unafikiri ni bure, kumbe ni wanatafuta pesa. Ilitokea nikiwa na Mungai Mutonya, Profesa Mungai Mutonya, yule umeleta salamu zake. Tumeshukia, nilikuwa na wanafunzi wake, tumeshukia Manda na tunateremka twende tuvuke hapo, ni karibu tu tuvuke Lamu. Wajua jamaa wanakuja wananiambia nimebeba, Mutonya amebeba briefcase, ambia wacha tukubebea, sema hii ni ndogo. Muulize ni pesa ngapi? Maanake amekaa Marekani anajua mambo ya, anambia ni bure maskini nakuitisha nini? Wajua tumepanda, tukifika pale tukivuka upande ule mwingine wa Lamu, anawapatia 100. Jamaa wewe chukua, nenda na pesa zako, mnakuja huko mnatudharau. Aliishia kulipa 2000. Mimi walikuja nikawaambia sitaki kubebewa na nikakataa kabisa. Kila mahali unaenda unapata watu wa kila aina. Kwa hivyo nilikuwa tumekutana na Henry, nilimwambia usiwafuate wao, nitakuonyesha mahali tunaenda. Na akaja kuzoea akajua kweli na ni hali ya umaskini bila shaka tunaelewa. Viongozi watu wanafuata viongozi wao vile walivyo. Wanaona ni kama vile unaona hao vijana wetu ambao wanampa matatizo Bwana Ruto. Hawa sio kupenda kwao, maana washaangalia wakaona hakuna matumaini katika nchi yetu. Kwa hivyo nawashukuru sana na naona muda umeenda, singetaka kuzungumza mengi sana kwa sababu ilo muhimu ni kwamba mmekuja, tumekuwa na wakati mzuri, tumekaa hapa kweli muda mrefu, na ile nasema ni kwamba kukiwa na watu ambao hawana wanaona.